Unatoa. Hata the devil is like what the fuck?
Eh.
So ndio nakwambia lazima uweke in public.
Mm.
Yeah.
Ah, mi kutwerk naona kako sawa.
Hakunaga phone.
Ni kudos.
Anabaki kitu pale kwa hiyo position for some time. Alafu you guys
Check yourself.
You guys unajua unamwambia madam.
umekuwa kichoma jo.
You guy unamwambia madam jo cuddling. Kama za unajua zile ilikuwa tunaona kwa The Bold and the Beautiful.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Phantom Noah.
Yes, so leo tuko na the Phantom. Kama wewe watchigi ni The Boys. The Boys inakuwaga na noir.
Yeah. Noir, yeah.
Yeah. Mse fulani jo onekanagi sura, mtiaji mbaya.
Mm.
Pia huu noir wetu jo aonekani sura.
Anataka kuchachisha tu hivyo chini ya maji.
Anataka kuchachisha tu chini ya maji jo. So kabla tuanze, kabla tubongeta juu ya mental health era sio ya kawaida, wacha
Yes.
Mm.
niambie ni jo mental health yangu jo.
Mm.
Nimekuwa affected na story fulani. Nilimake mistake. Kuna best yangu anaitwa Richie, yo teach yoga.
Mm.
Hii raya ishanitumia video ya dem fulani wa TZ akiwa kwa kitanda jo aki wiggle waist.
Mm.
Ana wiggle waist, niko na, hey, mbona nilioa bwana?
Mm.
Unacheki? So nikawatch hiyo video jo. Wacha algorithm ya Instagram iamue this is a pervert.
Kuje.
Yeah.
You guys, saa hizi Instagram yangu nikifungua tu hivi ni matako. Niko sitaki kuona matako. Guy, god damn.
Welcome to the world, you guys.
You guy.
Ushaonaga like algorithm inakupeleka mpaka unafeel kuwa unataka kuchizi jo.
Mm. Mm.
Nime not interested. Alafu shida ni ndio ufinye hiyo button ya not interested. Lazima video ikuje.
Ulisha like, oh, lazima view.
So unafinya, nimeona matako mingi jo mpaka nimeshindwa jo.
Mm.
Instagram, tafadhali mtavunja familia. Hiyo kitu imekuwa ikini stress jo.
You guy hapana jali jo. Mi yangu bado inanipatia kama notification.
But in algorithm.
Mm.
Ya mwenye amekawia bila kupost.
Yeah.
Mm.
New video, do you want to watch? Kuna time niliwatch video fulani, Karil, adem fulani wa India.
Mm. Mm.
Anakuga na manywele you guy huko kwa uso.
Oh, najuaga madem.
Unajua hawa madem,
Mm.
Mm-hmm.
lakini nikasupu mbaya.
Mm.
You guys niletewa manywele. Hiyo wiki mzima.
Yeah.
Nilikuwa naonyesha waka ingine hiyo nywele kwa chest. Jo na hey, madem wako na nywele serious jo.
Oh, madem wako na nywele. Yeah.
Zako ni ma exotic breeds.
Algo ilipick jo you guy. This
This is what
is the guy.
sina kwa mechomaga.
Hey.
Kusata majuzi ilichomea nani? Na pia tunataka kusikia juu algo zenyu. Majuzi imechomea nani, senator fulani wa US ama ni Congress.
Mm.
Ashatokea iko hii nini? TikTok, ona vitu inaonyesha kwa TikTok, oneni hizi vitu. Wasa wako like buda wewe ndio watch hizo jo. Algo ikishajua kile una watch ndio inakupatia jo.
Yeah.
Yeah, so Ian, niko sure algo yako imejaa machokosh, but apart from that
You get my algo is for the streets, you guy. Of course hizo nini ilikuwa nisha overcome kitambo, hizo marasa.
yeah. Mm. Mm.
Siku hizi ni hey, hey you there, I'm live.
Mm.
Want to join me?
Oh, okay.
Niko like Z, sijui kama nishai.
Mm.
I think ni ile time yenye niliingianga nini? Niliingianga TikTok algorithm ya umse.
Yeah.
Na ile zile za matap tap screen you guys.
Yeah.
Sa everyone sahi mwenye ako.
TikTok.
And I don't know how now imeenda Twitter.
Mm.
Sijui niliview nini Twitter.
Mm.
So sahi nikiview post fulani tuseme kuna tragedy somewhere.
Mm.
Tuseme naweza kuwa nimetoka accident ya Malindi.
Mm.
Alafu next naamua tu ni kama inajaribu kunituliza.
Hey.
Like that was too graphic, but you need some steam off. Alafu napata kamseka kwa hapo like hey, sijui nini, yeah.
Mm. Mm. 'Cause mimi algorithm zangu zimekuwa za ajabu.
Ziko hivyo jo. Mm.
Kuna moja pia nilimekigi mistake nikawatch wanyama, mnyama moja akilamba mwingine jo.
Mm.
'Cause unajua wanyama ulamba na sehemu nyeti.
Hey, you get your algorithm sasa.
Nilimake hiyo mistake. Zizi, hiyo ilishaisha.
Iko na Mm.
Nilimake mistake jo, I think niliwatchigi ni lion jo.
Mm.
Lion jo imechapa lion nyingine. Alafu after kuichapa ikainusa jo, iko nene.
Mm.
Afterwards you guys niliona jo kifo cha mende jo. Ushaona mende zinalambana jo. Kamende kalikuwa hivi. Kako pale jo kanalambwa. Ushaika chini uko like I'm a pervert.
Yeah. Maroches.
Yeah.
Yeah.
Rochu lambana jo. Hii kulambana jo. So hii ni kwa madem. Kama husband halambi hiyo kitu, mwambie hata mende inalamba kwa kifo cha mende. Yeah.
You get kuna kitu fulani ulikuwa kuna
Akale lakini wanga kako obvious kabisa ni mbuzi.
Juu mbuzi wage inakanusa for like 6 hours before.
Yeah, najuaga hiyo.
Hiyo, You guy itokagi jo hapo jo mapua jo.
Yeah.
Inakuga 247.
Yeah. Mpaka unashinda kwa kawa kwa nyama wako na ugonjwa wa zinaa.
Juu hata kuna kitu fulani ulikuwa umetupostia, nilikuwa nataka ni comment hapo. Hey, you guy, your algorithm is fucked.
Yeah. Ilikuwa gani?
Sijui ilikuwa something to do with pigs or something.
Yeah.
Kuna ka pig fulani kalikuwa kanafanya, sijui kama kalikuwa na shake grass, I don't know.
Yeah, oh, okay. Yeah, kuna kuwaga na hizo.
But nikashanga,
But hizo mapig kushake rasa hizo napata gani? Oh, ilikuwa kapig kana perform kwa streets.
kuna kitu
Ha?
Watu ni mahasla. Wewe sasa unajua utafanya sasa utaona hiyo video. Ama nilipost kwa group.
Za ulitutumia kwa group.
Ah, wazi jo. Kuna kapig jo kana chapa. Ile itakuwa nini standing na mikono.
Oh, nilikacheki.
Kana na ni real jo, nilikuwa nafikiri
See you guy.
ni AI, si AI. Raia jo inajua kuhustle jo. Wacha kuconvince pigi chape. Kuna watu waliamua sitaki umaskini.
Juu nilicheki niko like, hey, you guy, algorithm yako ni gani?
Algorithm yangu waga ni wild. Ikikamgoza tu animals. So, Mr. The Phantom yako inakuwa gani? Algo?
Algorithm yangu ni a bit funny because my kind of woman inakwanga the age of 21 to 24, petite wise.
Yeah. Yeah. Yes.
So the last 2 weeks nimeona ina transition from madam to how to cure UTIs.
Yeah.
I was like, bro.
Yeah. Maybe kuna dem moja ulikuwa na watch iko na UTI.
So I'm like, nimeshinda nikiziskip, niki avoid hizo manini zote. But all the time if I open TikTok, the first thing I come ni the traditional ways unapata hizi mameds, how to blend hizi ma, let's say kitu kaa ginger nini nini to cure UTIs, bacteria.
Yeah.
I was like, what, hii shit yote imetoka wapi? But that is only on TikTok. On X is only mostly to do with wars.
Yeah.
Hiyo inakuanga hiyo ni constant because I normally watch a lot of extrajudicial killings.
Oh, okay.
At least Telegram and X inakuanga me allow that, so you are able to watch hizo.
Hey, hizo
Hiyo inakuanga me maintain.
hizo jo. Inamachuli chile kuna video fulani nilikuwa naambia kina Rapcha hapa. Ule msee anamwagiwa mafuta hivi afu amesimama tu afu anawashwa.
Some black dude akondede, si ndio?
Yeah.
Yes.
Unashindwa buda unakubaliaje?
Ilikuwa ime happen.
Mimi mwaga nimeamua kaa naenda tunaenda na wewe. Kwanza kitu kama mafuta. Wacha petroli waga ukinirushia alafu ni kama nikushike. Tunaenda pamoja.
Tunaenda wote, yeah.
Iwe funzo kwa wengine. Kwa nini Mkristo anataka kunichoma? Alafu unajua, shida ni kama ni mwizi, naenda kuchomwa in hell, msinichome.
'Cause pia
Wacheni nikachomwe na shetani huko.
Wacha nikachomwa na shetani huko mbele, mimi naenda na wewe. Nichekio msee iko hapo. Alafu hiyo kitu ndio kitu moja ni bamagi na sisi kama blacks. Muona gani ka sukubali kifo hivyo. Unakubali kifo design, raia na kudidisha mnaweza enda nayo, but unaacha ikuache uende peke yako.
Yeah.
Mimi nipigeni na mawe, lakini mkiamua ni mafuta, especially petrol, tunaenda pamoja jo. Yeah.
Inakuanga serious. Kuna raia fulani niliona game pulio hiyo prank you guy. Kuna madingo walikuja kwa petrol station you guy.
Yeah.
Wakiwa wametoa maridhe.
Yeah, ule akamwagia.
Akaanza tu
Akamwagia.
Mlami fulani.
kuwamwagia tu ile mmoja tu yani apige risasi tuende.
Mwende nyi wote.
Tuende si wote.
Jo you guy walihepa.
Yeah, alafu pia akamwagia mpaka gari jo.
Alimwagia mpaka ndaya, yani alikuwa ameamua kama ni kuenda.
Yeah.
Yeah.
Tuende sisi wote.
Wanaenda kwa unajua walikuja kama wamezitoa.
Kweli, yeah. Umse mwenye amerobua most times akaona maybe next time tatumia hii.
Yeah. Alafu I think hiyo ilikuwa crime ya SA.
Yeah.
Ya ko SA wanakuwa ni serious.
Siasa uliniambia pia kuna jua aliingia kwa mat kwa nini like convenience store ama super.
Yeah.
Alafu mzee akamwaga cooking oil kwa stairs.
Yeah. Wasa walikuwa wanamwaga cooking oil. Ni during zile protest za nani? Za Zuma. So kuna wasa walikuwa wanataka Zuma asitolewe. Nakumbuka alikuwa arrested. So during your time kukaanza kuwa na wasa wanaingia kwa masupermarket wanaenda kurob. So ni supermarket tunaonga Shoprite, si ndio? Ile ya SA. Anafikiri kama manager fulani kamtiaji ka one of the branches kalisema take all the money, wakamwaga jo. Ikuwa imemwagwa kwa mlango. Unaingia pale jo. Hiyo mafuta ni serious.
You try.
Hiyo mafuta ilifanyaga ushaanza kufikiria jo uko like siku moja kanini ka Westgate kakinifanyikia nitaenda kwa supermarket alafu nimwage mafuta. Hiyo mafuta ya kutembea juu ya mafuta ya kupika ni hard.
Ni hard.
Jo inaweza kupatia chance fulani jo na kamsee maybe.
Unaweza piga chini na kichwa.
Unaweza kupata concussion hapo.
Yeah.
Unaweza piga chini na kichwa you guys.
Yeah.
Sinajua you guy.
Unaweza chakale kamsee kakuje, unajua ashindwe.
Najua. Mtu yoyote mwenye ya nini ame grow up kutembea kwa matope you guys have your separation, unajua vile ni ngumu.
Teleza teleza all the time.
Yeah, hiyo mafuta ni serious. But hey, hiyo ilikuwa mental health yangu. Nimekuwa affected na the algorithm. Every time nikifungua huyu mtu tu ni matako tu naonyeshwa, lakini uzuri ni matako ya wasichana. So you guy, we mental health yako inakupelekaje jo?
You guys, bado nangojea you guy. Kuna mali yangu natoka the United States of America, you guy.
You have property abroad.
Oh, inafaa kufika this week, eh?
Hey, you guy. You guy, niko na raya zangu niliziambia tu kuna zawadi zinafaa kupata.
Yeah.
You guys, sahii ni ma teenagers, you guy wanapata mazawadi za ma teenagers, you guy.
Yeah.
So nimewawekea you guy inakaa.
Okay. 'Cause unajua Rapture, tunaponga juu hiyo nini yako, lakini unajua nikiambia raya juu ya algorithm yangu mzafikiri ni mchezo jo. Cheki jo. So inaanza na heshima ya Lulu Hassan, alafu ona kule imeenda jo. Imeenda kwa huyo dem anakaa nini ni Muethiopian.
Muethiopia huyo.
Alafu ona hiyo tumbo, alafu unaona huu mwingine jo.
Hiyo ni algorithm
You guy
Alafu unaona hii jo.
sasa.
wanazungusha tako.
Wachiki mpaka naonyeshwa mpaka Analisa, alafu mpaka Kelly yuko hapo.
You guy Kelisa tena kwa hapo.
Yaani tu wameamua tu mimi ni pervert tu, kile natafuta tu kwa hii dunia.
Suggested videos.
Yeah. Kile naona tu ni nini, natafuta tu nyeti.
You guy. Sasa ex yangu jo ikiingia, I don't follow kanini. Lakini lazima nione tu chenye.
Alicia.
Bana.
Why you follow kanini?
Ai, Alicia hawezi
Zi.
Why you Alishi hezi kuja hivi.
kuja tu hivi hivi. Lazima kuna mahali unajua Alicia hata ukimgoogle.
Nishe msearch, yes. Nishe msearch.
Ah, hapo ndio mahali shida iko.
Ile time alifanya mkono idisappear.
Yeah.
Nishe msearch, nilisikia ati uchachisha ex na nini. You guy every day sasa. Every day. Good morning yake inakuanga hapo. Niko like, hey, ni aje jo?
You guy is a jo, he's a.
Eh?
So wacha tubonge. You guy usijali jo, mali yako itafika. I will not Cairo you.
You guy nimejali mbaya.
You guy, I will not Cairo you.
Vile hii Kenya kumekuwa na urushaji you guy, especially hizo importations na nini. You guys sahii ni kungoja tu.
So nakwambia I will not Cairo you, you.
Then You guys don't Cairo me, you guy, because if you Cairo me with this economy,
I will Nairo you. I will Nairo you. Nairo ni I'll deliver you guy.
hey. I don't Cairo me, you guy.
Yeah.
Mali mavijana wanangojea mbaya sana. Sahii ni mateenager, you guy. Wacha waji nice up.
Okay. Na wewe mwenyewe unakuwa gamer?
Ah, zi.
Yeah.
Ah, zi, mimi sikuangi gamer, you guy. Mimi ni kuachia tu hao maboys. Si hata ile time nyingine kulikuwa na hiyo time ilikuwa time ya PS3. Na nilikuwa nimechukua ka PS2, you guy. Walikuwa wanajibamba nako.
Oh, okay. Na unakuwa gamer? Noa.
Apparently mi si gamer.
Yeah.
Hapo ndo nakuwa nimeshindwa.
Oh, hata mi waga imenishinda.
Actually nashindwanga something wacha hata kuchukulia.
Unashinda kuchukulia hizo magames.
I usually wonder mse amekaa behind that controller. Mtu anaweza ka, I have a friend inaitwa Dizo.
Yes.
Dizo naye is a gamer, real time gamer.
Yes.
Huyu ni mtu atashika hiyo controller, mnaweza chat naye but hayuko hapo.
Yeah.
So I usually try to wonder like
Usisahau Mike Buddha jo.
Yeah.
Yeah.
nashindwanga kuwonder zile design ya hiyo zone umeingia ni zone gani yenye umejidisconnect away from the entire world.
Yeah.
I usually hiyo ndo zone sitakangi kufika because I know myself naweza fika ile level yenye nimejithrow completely off.
But ukiwa wewe ni mkali kwa stori za gaming pia unajua ni career. Like ukifind we ni msee mkali kabisa. Because unaweza hata yes.
Kwanza sema EA Sports. Something, kuna kuanga hata ligi jo.
Actually, I remember there was a story on I think it was X, Chale akisema dem ameformat mashine yake na alikuwa almost alikuwa amepata sijui around 400K USD. Dem aka delete account, not kuformat, ali delete account yake ya game.
Oh.
So he hakuwa able to get that dough back.
Oh, 'cause ilikuwa in crypto, eh?
Yeah.
'Cause hiyo ndio goba ya crypto.
Na dem alidelete.
Crypto ukisahau password. Crypto ukisahau iki password ni hivyo jo. Yeah, unaweza kuwa wewe ni mdosi leo, kesho wewe ni maskini jo. Crypto inakuwaga serious. Hiyo sana ni waga uzuri tu na unakuwa tu na doo chini ya kitanda.
You guys, sisi tutakaa chini ya kitanda mpaka ile siku crypto itakuwa inaweza buy maziwa hapa kwa duka. Hiyo ndio siku tunaruka huko.
Yeah. But mi crypto mwaga ninajua. Like ningekuwa na crypto ningechukua first of all, so vile mtu anaweza copy hiyo key ama password, naweza icopy kwa hard disk, si ndio?
Yeah.
Hard disk alafu naiseti whatever, na naichukua hard disk yenyewe iko na password, but password naweza kumbuka. Yuga naipeleka kwa nyanyangu jo, naiweka huko jo. Ingine naweza make copy ya hiyo kitu so many places.
Inakaanga mbali.
Hakuna vile jo nitakuwa maskini. Kuna kwa kana raya unapata tira yako na 500 bitcoin na akumbuki password. Mzee iko tu na sisi.
But hapo si ndo technology inakam.
Yeah.
Kuna Google authenticators.
Yeah.
So you can save the passwords hapo.
Yeah. Si nakwambia sasa, like unajua, lakini unajua ya crypto mse vile mtu agaiko rada, tuseme kuna 500 bitcoin, unajua hapa unaweza enda kachini na Ruto uko like, so what do we need as a country? Yes, so that's what we need, eh?
Where do you see yourself in 5 years?
Okay. Yeah, where do you see yourself? Yeah, you know this is clean money.
Yeah.
Bwana Kasongo, just tell us because things are not looking good.
Alafu historia ya crypto jo nikatiaga juu ya nini jo, nashinda kwa tu yani hakuna best jo ningekuwa na yeye jo angeniambia tu kitambo, buda jo chukua tu 3 crypto peke yake, yani tu ni yani 3 bitcoins tu, alafu nitulie jo.
3 bitcoin sahii inachezea donga.
Hakuna jo. 3 bitcoin ilifika majuzi, imefika 100,000, so that's $300,000. So $300,000, we are talking about how much? Najua tukimultiply by, that's over 50 million Kenyan shillings, yes? But kuna wasee wanasema in the next 10 years crypto itakuwa imefika 1 million. Yeah, $1 million.
Hiyo bitcoin.
Yeah, bitcoin yani itakuwa imefika $1 million.
Kwa hivyo nikaokote tu hata kama nika 0.00.
Yeah, hata nimekuwa nikifikiria ni kuiokota, ikienda vibaya iende vibaya. So mi nitaiokota, alafu najua password yangu itakuwa Khalif Kairo. Unajua kwa nini? 'Cause nizapotea pia.
Inaweza might not deliver.
Yeah, you guy. Yeah, it might not deliver.
You guy anaweza ingia pale na niwaambie pale katika blockchain. Niwaambie please guys, I'm just telling you. This is my life.
Hakuna mtu anajali.
Unaambia aje?
You guy, raya zijaligi.
Raya zijali you guy.
Raya zijaligi jo.
See.
Lakini hakuna hiyo wizi, si ndio?
Azi wasana za kuibia
Hakuna wizi ya mabitcoin.
Yeah.
bitcoin, kuiba ni rahisi kabisa, but uzuri it's the best way to save. Kusaizi tuseme ukuwe na 100,000 shillings, ndio, na we save normally, haita grow. Bitcoin kuna ni 21 million bitcoin, sindio? Na hazitaiadiwa. So even 100 years from now kutakuwa na 21 million bitcoin. So unaweza amua, mimi watoto wangu wataishi kama fukara, lakini wajukuu, yeah, so unaweza buy tu bitcoin ile wajukuu ndio watakam kuenjoy. Yeah, so the main thing ni kabla udedi jo, kuwe password.
Unawapatia ma password.
Wapatie password jo.
Ama
Just wapatiana password. Rasta kwamba, oh, sisi ni maskini, sisi ni maskini.
You guys wanafanya podcast 2070 huko hivyo.
Ama uchizi, you guy.
Yeah, jo.
Yeah.
Our great grandfather alifanya makosa.
Yeah, tunakufa maskini.
You guy, wacha hivyo. Ama upate dementia, you guy.
Yeah, ama upate dementia. Yeah, kuna a lot of stuff zile.
Unajua afadhali hata uende, unajua tu ulipass nayo kuliko na kuona na ukumbuki shit.
Yeah.
Yeah.
Kunafaa kuwa na like a way, there has to be a way unaweza program like hii kitu nisipo login in the next one year, tuma password kwa huu mtu.
Yeah. Yeah, true. Even in the event of I'm mentally incapacitated.
Yeah. Yes, yeah, tuma password kwa huyu, but inaweza kuwa like a way bana, like bitcoin jo, but nafikiria,
Unajua umenikumbusha skit fulani ya Nigeria.
yeah.
This comedian anaitwa Agent of Laughter, sijui kama unamjua.
Yeah.
Yake ilikuwa more of hii nini, aviator kinda. So ameekelea do. So aliekelea do akiwa at his 20s. At 70 bado do haijaingia. The time amedie akiwa kwa casket ndio anapata $5,000.
Yeah.
Jamaa aliamka kwa casket. Amekuwa kicheck daily, anachek hakuna kitu until amefika 70 years, jamaa kadai ndio akapata do.
Yeah, inakuwaga jo.
Yeah. Juu hata hii time ya nini, hii time yenye Uhuru, ni Uhuru amechange noti za thao. Unajua kuna msee, kuna wase wameenda ocha majuzi tu, alafu akapata sijui ilikuwa ni 100K na in old notes jo.
Yeah. Na Uhuru alishazichange.
In old notes.
Na zichukuliwe sahi.
Afu zi.
So
Unajua ikichenjwa inachenjwa worldwide.
ojo ilikuwa punishment to Mr. Sugoi jo. Mr. Sugoi nasikiaga yuko nazo, yuko na gunia hizo old notes, yofikiria kuzirudisha jo.
Ako nazo mtu wangu.
Hii ilikuwa punishment kwake, like vile alikosana na Uhuru, 'cause the rumor was allegedly back in the days ilikuwaga wase walikuwa wanaendaga na nini, every CS wa Mr. Sugoi alikuwa anaendaga na gunia jo ya do, unaenda kudraw pale Karen, kunaenda kudraw pale Karen.
Oh, ni kama wametumiwa wachawi.
So vile ili happen, Uhuru jo ikafika time ingine iko z, this is too much jo.
Mm.
Kumbuka ile analogy ya Uhuru ati utakuwa na mtu kwa jani na mnaenda hivi, unaangalia nyuma, unachikia ametoa window, ametoa side mirror, ametoa taya.
Mm. Mm. Ametoa dirisha eh.
Mm.
Silikuwa hivyo jo, akina Rotich ndio alikuwa naitoa jo.
Mm. Mm.
Mm.
So vile alikuwa naipelekaga hivyo, so allegedly
Mm.
Mm.
do ikakuwa so much in cash.
Mm.
Mm.
So since of course NIS inaambiaga jo kojo, hey, pale Karen jo kuna room moja imejaa noti jo.
Mm.
Mm.
So ndio ilibidi sasa ndio at least wastop hiyo shit, wakachange currency.
Mm. Mm.
So ilibidi hiyo do ichange haraka, but unajua pia kuichange yote ingekuwa shida.
Mm.
Mm.
So kuna ile libaki tu hapo kaa pepa
Oh.
Ah.
naendaga pale juu nashindwa nani amepanguza,
Kwa hivyo Mr. Sugoi ako na kakitu.
yeah, nashindwa nani amepanguza matako na
Kuna makaratasi.
Mm.
Ni makaratasi sana.
During your period, eh?
You get me,
yeah,
Eh.
nikiinua tu hivi Bible, you guy.
Mm.
Kwanza nasema unajua maybe kuna wale watu walichelewa.
ya kubadilisha.
Just yeah, one day napatia 12 hours.
Eh. Eh.
12 hours.
Tafadhali kujeni Central Bank.
Unaweza devalue the currency ya saizi.
Mm.
Hawezi do kitu kayo, ikishaenda imeenda.
Siki hata dakika 5 you guy naweza.
Mm.
Unaweza devalue shilingi, alafu
Hey, niseme
Mm.
kishai devalue haiwezi go back.
computer error.
So unajuaga hivyo?
Mm.
Ukidevalue haiwezi go back. So
Huwezi peleka pale nini Delaru recycling.
you guy, tumia hiyo dog panguza rasa, you guy, acha
Z.
Mm.
story mingi.
Z. Because
Hiyo pepa haiwezi tumika tena.
Mm.
Z.
Eh.
Because during that period, ndio hata walikuwa wameweka ile cap.
Mm.
Ukipeleka mita ya old notes, you have to show the source of that cash.
Yeah. Yes.
Mm.
So what people used to do was, msana tafuta different people,
Mm.
Yeah, unaenda.
unapatiwa do kila mtu uende uchange.
Mm.
So you don't go with a meter, you go with 999 huko ndo unachenjiwa.
Mm. Mm.
But ukienda above 1M lazima show source.
Hiyo 999 is suspicious.
Na hiyo si wangetupatia tu hiyo.
Mm. Ah, hiyo si suspicious.
Hiyo ndio uzuri wa sheria.
Mm.
Mm.
Ukienda na 999
Ni sheria, ni sheria.
Mm.
Mm.
hakuna nini, hakuna shida. Unaenda tu pale kwa counter, unapatiwa mse thao, si ndio?
Hautakuwa flagged. Mm.
Shakupatia thao, unamwambia nipatie change. Unakupatia change tu, unampatia 999 jo.
Mm.
But
Sheria, according to sheria hawezi report.
Mm.
still during that period kulikuwa na a lot of scams on it, because after the close period yenye gava ilikuwa imeweka ya kuchange hizo old notes, afterwards a lot of people didn't change.
Yeah.
So ulikuwa unapata msana kwambia na kuchange unanipatia nusu, which some used to work, some unagongwa roho safi.
Mm.
Yeah.
Mm.
So unaambiwa part with a certain amount first before the deal, and then hivyo wasi wengi walirushwa hiyo time.
Yeah, ilikuwa serious jo. Yeah, but of course, so je, hii nchi ni ile nchi tu.
Mm.
So talking of nini, I think what I mentioned SA, eh?
Mm-hmm.
Wacha tubonge juu ya SA. Kuna hii story nilicheki kwa, ilikuwa Twitter. So ilikuwa imeandikwa emotional damage, alafu story ni after they robbed me they told me to masturbate to show that I'm not angry. So raia inasema ilikuwa huko masai za South Africa, alafu ikakuwa robbed, alafu after kuwa robbed ikaambiwa jo, pull out your weapon
Mm.
Mm.
and start playing with it, nyonga huyo tumbili.
Mm.
Ikabidi jo ikanyonge jo.
Mm.
So corrupt.
Yeah, after kurobiwa jo. So jo ukirobiwa mtu waga very sad, so unajua.
Mm. Yeah. Mm.
So unajua utegi iko tu there like I care about your mental health, I don't want to leave you happy.
Mm. Oh, juu tume
Kia hiyo ni madhara mengine jo.
aliamba bless chochote wameenda nacho.
Yeah.
Ndio sikuwa na swara.
Asi ama unajua kwa ukuro, every time kuro amekulet off waga amekupatia happy.
Unajua? Eh. Eh.
Mm.
Happy ending.
Yes, si raya unajua
Mm.
Mm.
history ya robbery, it's not a good story.
Mm.
So inakwambia I need to leave this story with a happy end.
Yeah. You guys alipata na vitu mingi sana.
So so swali ni unaweza jo, unarobiwa, kuna gun.
Mm. Eh. Mm. Hapo ni hard jo. Ni hard kuwa hard at that specific time.
Yeah.
But if it's a matter of life and death, maybe utatry.
Yeah.
Sema naweza try ni nini kusave my life. Mm, mm,
Mm.
Yeah, okay.
mm. Just going through that hard time, you guys. Just trying to.
'Cause mi kitu kaa hiyo mushindagwa naogopa sana
Mm. Mm.
Mm.
juu ya it's a damned if you do, damned if you don't situation.
Yeah. Mm.
Ukitoa na ustedi, iraha itakuwa like, are you gay?
Mm.
Yeah.
Why are you gay? Ka ile raya nini, sindio?
Mm. Mm. OUG.
So kuna hiyo ukitoa na deki yako ni bigi,
Mm.
Mm.
hii raya inaweza chukua unaidharau jo.
Mm.
Mm.
Unajua unaweza toa kitu ingine
Yeah.
Mm.
mgondia kumbuka yake iko z akumaliza kukumaliza,
Ah.
Mm.
you're the one who's finishing our women hapa hapa. Ukitoa ikuwe ndogo wanaweza kucheka, na
Mm.
Mm.
wakikucheka ita steady, sindio?
Mm.
Alafu apart from that, hii time unanyonga unafaa kushoot wapi?
Mm.
Kuzungumza shoot hivi jo, you go straight to the thug jo.
Exactly. Yeah, alafu aseme ulikuwa una fantasize na
Yeah, akutandike risasi. Unaweza mwaga kwa floor, ama you want us to fall down. Ukiweka kwa mkono akuulize do you want, yani unacheki all like it's a horrible situation.
Eh. Yeah, I know.
I try my best.
Mhm.
Unajua musumanga maisha ndio muhimu, so I try my best kuiamsha, but sioni kama naweza iamsha.
Mm.
Naweza kuwa na tension, alafu dekiwaga na madharau time ka hiyo unajua ikataingia ndani.
You guy katakataa.
Ako like hapana.
Hiyo sasa ndio blunder. Kwanza watu kama sisi wale lazima jo unalinga uibembeleze.
Yeah.
Uiambie Buddha jo, amka jo. It's life and death.
Yeah.
Unaona, it's life and death Buddha. Usiache niende. You guy, unajaribu kucheza cheza nako kanakataa.
Mm. Nakwambia nakufa na wewe.
Ama ja siku hizi shida ni nini you guy? Si tumefika ile umri ndio uraushe, either dem lazima kuwe hapo ama ukuwe umeamka asubuhi ama uingie kwa porn site you guy.
Yeah. Mm.
So jo unaitisha tegi phone yake kwa just go to pornhub.com.
Yeah.
Tafadhali, if you can Google Alicia Kanini. Hey, you guy, manze hiyo ni madharau.
Sa mi shida ni ya Alicia Kanini jo itaniamsha jo. So mi nakuwaga very specific. Takwamba like hapo ingia hapo Pornhub alafu uko enda kwa black and creamy.
Eh.
Alafu nikishamaliza niko like the first 10 pages hapana. Tuanzie page 11 kwenda mbele.
Ushazichambua.
Chambua. Ama unamwambia kutupe kwa Egonga straight.
Oh.
Egonga video 97 will be good with me.
Unampatia mpaka specific number.
Specific.
Yeah.
Egonga kona selections za kila
Yeah.
Eh.
mtu.
Mm.
Wadogi, wa nini, kila kitu.
Mm. Ile desk, eh? Mwambie tafuta desk hapo.
Ile kwa desk juu hiyo iko between 1 and 50.
Tafuta desk.
Haijafika
Eh.
Watie gonga ni serious jo kwa nini?
hapo.
Eh.
Za kwa juu ya gonga umekuwa ukiweche gonga.
Eh.
So kinyonga lazima ucheze na nipo. So umestop hapo uko like wacha nicheze na.
Eh.
But crime ya SA jo.
Lakini criminals hata si nakumbuka time ya Madheri. Kuna time unajua sasa Madheri area yake Gachie ni backyard kwetu. So unajua wezi waibangi kwao. Walikuwa wanavuka tu rive, wanatuchill tu. Ama wale wase wenye ana induct to, ana introduce to life of crime na nini.
Yeah.
Alikuwa anatuma area yetu. Unajua the fact that hizi raya zilikuwa young na nini maybe alafu wako na hiyo power. Waki hijack mato walikuwa na try different ways. Kuna time hata walikuwa wanawashika alafu wanavua nguo zote juu.
Oh.
Yeah, wana strip wote alafu wanazitupa. Just in case au wakidepart mkuwe disoriented mkitafuta vitu zingine. Yeah. So mko mnafika tu nini stage mko ndethe nyi wote.
Alafu unajua leo ni serious jo.
Sasa ni serious.
Kustrike maji mmenyang'anywa nguo zote nyinyi wote. Alafu jo uzirusha as zote.
Yeah, uzirusha. Mm.
So yako iko imerushwa, trao imerushwa imepotea. Ngodha imerushwa imepotea. Potea raia mpata ngodha na trao. Alafu una negotiate ya chia moja. Nakwambia chukua ya ndani. Haja ya ndani utakuwa afadhali uchi. Afadhali uchi. Itakuwa ni serious.
Because unajua ya ndani hiyo guy, saa zingine inakuwaga na aibu kidogo ya ndani, because ya ndani unajua kama wanaume hatujuangi ikizeeka.
Isaac. Mm. Mm.
Sababu hatukuwagi tumeweka attention.
Hatuwekagi attention.
Hatukuwagi tumeweka attention hapo sana.
Eh, mm.
Unaweza kuona kafuaga tu na kavaaga na hujui kalipataga shimo somewhere you guy.
Mm. Mm.
Ile siku utarobiwa ndio utasema hapana, hiyo si yangu bana. Unaona hiyo ni
Yeah, kuna hiyo, alafu pia hii economy.
Mm.
Iga economy wajanile ni mbaya mpaka ule Cairo amekuwa kitu remind you guy.
Mm.
Sasa kwa economy imekupeleka mbio jo, hujakuwa ukinunua enough toilet paper you guy. So ngodha ni chafu, naambia wacha nikusaidie ndugu, wacha nikusaidie. Mficha uchi azai. Jo. So ni serious sana.
Equivalent to history ya Ian
Kunyang'anywa manguo.
Eh.
ya place nimegrowia, Kapenguria Road, sijui kama unaijua.
Me, hiyo iko wapi?
Between unajua Dumboine?
Dumbo.
Dumboine ukienda Lower Kabete.
Dumbo. Oh, uko kwa Bulls.
Hiyo ndio area yako?
Yes, hiyo ndo place nimegrowia.
Yeah.
So yes, your vet.
Si niko kwa Bulls huko.
Yeah.
Eh.
So back in the days, what the thugs used to do between hiyo stretch ya kuingia University of Nairobi na saa kuteremka Jerry, ilikuwa giza and then haikuwa lami, so kuna spotlight within the estate.
Mm. Mm. Mm.
So unamagi huko juu, unatolewa nguo zote.
Mm.
Oh.
Mm.
So you have to walk that stretch yote ndio ingie estate.
Mm.
Na estate ukiingia, the first thing hapo kwa gate kuna hiyo floodlight.
Mm. Mm.
Na walikuwa na target wazae na between 7 na 9
Mm.
Yeah, exactly.
usiku.
Yeah.
Kabla watu walale kwa neighborhood.
And then sisi ndo sasa hiyo time ndo maybe umehepa, hujafanya homework bado, mnacheza hapo kwa hizo manyasi nini nini.
Mm.
So mzee anakam, unaona msee anajificha kwa fence.
Yeah.
So the first house yenye alikuanga hapo, huyo msee ndo alikuwa anaokoleanga wasee wengi.
Eh.
Na leso.
Mm.
Maleso nini nini, mpaka madha alibaingi maleso kuokolewa majamaa wenye wanateremka
Eh. Eh.
Damn.
Eh.
Yeah.
Alafu patio kale kaleso kameandikwa methali asiyefunzwa na
Eh. Eh.
Mm. Mm.
mamake hufunzwa na ulimwengu.
Mm.
Ama ile ingine paja lataka kwaju you guy.
Yeah.
Eh.
Hiyo ni gani hiyo?
Iko.
Ati paja lataka?
kwa juu.
Iko. Iko hujaiona.
Yes.
Weka paja vizuri kwaju laja. Iko coast.
Oh. Yeah.
Eh.
Unajua pengine umepoteza Ian
Wamadha waga wanaiweka. Imewekwa hapo hivyo kwa haga.
Eh.
Waonaje katika taarab.
Eh.
Unajua mimi naonaga video za taarab you guy.
Yeah, hizo nazijuaga zile za twerking.
Unazijua hizo?
Mm.
Namna gani wa kwanzi, uchafu wa taka, usafi wa taka.
Yeah.
Yeah.
Damn, you care. Kuna details hapa sina jo.
Yeah, rest my case.
Hata mimi mwenyewe niko zile za
You guy, mimi ni fan wa taarab you guy.
Kwa sure.
Ah, niko sure.
Eh.
Hao wamadha lazima.
Mm.
Haga ndio wageni inaonekana. Mtu yote fan wa taarab anajua.
yeah.
Mm. Mm.
But
Hatuonagi sura. Hata inaweza kuwa ni mawaifu wa wasee na huwezi jua.
Mm.
Because ni haga na hiyo methali.
yeah, inakuwaga
Mm.
Haga na methali.
hivyo. Au kazungusha jo. Kuzina nikumbusha ile video ya, unaangalia video ya Diamond ile.
Yeah. Ila alishutiaga
Mm.
Nasema nawe.
Coast.
Mm.
Ile shoot ya Coast kweli, hiyo si ni teaser tu bado.
Oh, ni TZ bado?
Nasema nawe.
Oh, nishaona hiyo
ina Khadija Kopa.
Na hadi Jacopa.
nasema nawe. Kuna mmoja uruka juu anapiga chini 180 yuga alafu haga inaanza kutetemeka.
Jo. Mimi unajua vile anapigishaga.
Ai.
The first thing nilikuwa usiumize kinembe. Yey. Waga anachapa hiyo 180 alafu anaruka. Pa!
Piga kwa mchangarao. Ai,
Sasa
Alafu anakazungusha.
sema nini wewe?
Ile kitu wanaizungusha jo.
Inapiganga pa pa pa, naona kavumbi kanatoka.
mwafu, nitakupatia challenge.
Unasema nawe.
If you get time, enda Uswazi.
Me.
Tembea Uswazi kama unataka kuona hizo vizuri.
Oh, okay.
Swazi?
Saizi niko na tension.
Swaziland.
Si Swaziland,
Si, Swazi ni TZ, si ndio?
Eh.
TZ.
Eh.
Yeah.
Sasa uone venye baikoko yachezwa.
Mm. TZ pande gani? Ama anywhere?
Anywhere tu, Uswazi ni slum.
Anyway.
Kinondoni.
Oh, okay. Oh, Swazi ni place actually.
Kera.
Hata kino
So tunataka kwenda Kinondoni ama kwenda Kariakoo.
Nani? Eh.
Hawajua hiyo tunasikiaga katika mamziki.
Alafu unajua?
Eh.
Nilifika kule Kinondoni.
Alafu unafika Kariakoo. This Kariakoo has no road. Yeah, so kuna Kariakoo huko, but nachekigi tu hata kuna hii video mpya hii ya ile madem siku hizi wamechange.
Eh.
Ile sambaratisha moyo wangu. Naona niliwatumia.
Mm. Mm.
Mlicheki wale sambaratisha mboro ya ni kuma yangu ilikuwa hivyo.
Nataka hiyo isambaratishwe hiyo.
So au umecheki the video itself.
Mm.
Au mademu amepigilia nini? Amepigilia hizi tight red shorts, eh?
Mhm.
Alafu kuna mmoja iko na ile thigh gap. Unajua ile thigh gap jo.
Mm.
Ile unaonanga juu kale ka heaven.
Kalava Heart.
Ka heaven kameshikiliwa jo.
Eh.
Uko pale tu, walisema lazima ukufe ndio upate. Inaitwa kwa nini jo? Heaven na Kiswahili inaitwa nini? Bingu.
Eh, eh,
Nini binguni au peponi?
Wanasema unakufa ndio upate bingu. Bingu iko pale.
eh.
Yeah, jo. Hiyo ngoma waga.
Peponi you get. Mm.
Peponi ya.
Mm.
Hiyo nini jo waga kali sana jo.
Mm. Eh, eh.
But tuko tunabonga juu ya nini? So one of the things pia kuna msepa pia alikuwa anasema hapa alirobiwa alafu akaambiwa atwerk jo.
Mm.
So mnajua kutwerk cause inakaa ukienda TZ nini?
Ese.
Ukienda SA lazima ujue kutwerk.
Wanakunyang'anya then unatwerk.
Unaambiwa twerk jo.
You guy itabidi ujifunze. Unajua kutwerk ni better than hiyo kumasturbate.
Mm.
Hiyo kushika jo kunyonga.
Hiyo ni kutwerk ni better than kumasturbate if you're in public. When you're privately alone, no.
Mm.
What I imagine?
Eh.
Uko kwa keja peke yako unatwerk. Hata the devil is like what the fuck? So ndio nakwambia lazima uweke in
Ai.
Eh.
public.
Mm. Mm.
Yeah.
Eh.
Ah, mi kutwerk naona kako sawa.
Mm.
Bora tu wasikuwe ati wako na nia waanze, hii kutwerk yako jamaa ina
Ya, yavutia.
Si unajua ukipata pia madingoli.
Uanze kuspankiwa.
Ukipata madingoli wampitia jail you guy. Unaweza pata labda mwenye alikuwa anaondoa raia huko haga akakuwa addicted.
Unamkumbusha mori wake Arif.
Akakuwa addicted akasema, unanikumbusha Block C kamiti.
Block C committee nilikuwa na ingine kama hii. Naambia silikuwa ni kutwerk tu.
Yeah. Yeah, so kuna ira ilisema they asked me to twerk for them. Yeah, no one's at work.
You guy inasema now you guy.
Unakazungusha mbaya.
You guy, yani.
Unaenda mpaka chini.
Nini?
Unakazungusha kama hiyo unasema nawe hiyo.
Uganda naitisha leso, naitisha leso.
Hadi wafunga leso kiunoni.
Funga leso kiunoni kibingirishe.
Yeah,
Kwanza kuna mziki mwingine ya Coast inaitwa kibingirishe. Kiuno.
Kiuno.
Wajua hiyo? Kuna dem fulani pale. You guy kana chupa imewekelewa hapa kwa haga. Pa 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 pa. Kibingirishe you guy.
Yeah.
Kiuno peke yake ndiyo inasonga. You guy na ni walami. Tunajua ni show ya walami. Si sisi.
Yeah. Oh, wajua vile nimesikia nani Mr.
Anazungusha walami.
Noah hapa amebonga juu ya Baikoko, nimejua hii si raha ya kawaida. Because Baikoko hiyo that's a whole dance. Unajua?
Alitudanganya about algorithm yake.
Yeah, jo, that's a whole dance jo, Baikoko.
Ngoja ndaenda niweke hiyo baikoko ndio ichukuliwe na algo.
Yeah, jo. Mademu waga ama demu wa TZ. Waga wanafanya vitu zingine jo. Yeah. Kuna mademu wa TZ wanakuwaga ile level ya demu yako anaweza ingia kwa keja apate unafanywa nyeti vitu zingine yeye mwenyewe pia akubali. Aseme tu amchukue kama behave ni nyumba ndogo. Ingia. Ile kunapataga rasa moja ina move, nyingine iko still.
Wa TZ, you guy unajua wa TZ.
Hey, you go like, hey, Ruto ongeza ushuru. Hey, hey.
Ndio juu ya how worse it is.
Hey, ni shida.
Kuna
Kuna raia tulikuwa tunachuo nayo you guy ikapata manzi MTZ.
Ni shida you guy. Unacheza. Unacheza.
Kitu inanibamba ni bado ati aliguza by mistake algorithm.
Eh. Hey guy.
Uliguza by mistake kweli you guy, eh?
Leave me alone. Leave me alone.
Eh?
Yeah.
Kuna ngoma fulani ya TZ, although
Leave me alone.
Kibingirishe kiuno.
ilipuliwa out, although it was pulled out on YouTube, huyu artist, although siku hizi ameokoka,
Yeah.
Yeah.
I think hata alipull out the YouTube channel. Ilikuwa inaitwa Chura ya Snura.
Yeah, ngani? Yeah.
Haga zilikuwa zinatingishwa kwa ocean.
Yeah.
Cause waves.
Hey, 'cause yo, unaokoka nini? Mbingu iko hapo. Yeah.
Wa TZ you guy waga wameinsist kwa hapo kwa haga. Unajua ile high school nilikuwa nachuo you guy.
Yeah.
Kuna wa TZ kadhaa. Kuna raya fulani jo iliingia box ya MTZ jo. Hakuwaja rudi jo kwa Wakenya tena. Sikia kinabingirishwa you guy jo. Kinabingirishwa you guy. Unaulizwa akisikia kiuno you guy unaongea lugha ya mama.
Yeah. Si kuna kuwaga na hizo vitu zile.
Ila wanafundishagwa si ati ni jokes.
Although me back in the days nishairombosewa na MTZ. You guy, I know you guy. I know.
Inakuwaga wanafunzi wanaambiwa nini? Au you guy unajua ndio wale wanga wananyang'anya na mahazi.
Yeah.
Wasikia nilichukua mume wake. Haelewi kazi you guy. Ulipewa.
Nakumbuka nani? I think nani?
You know.
Zack ndiye alitupatiaga hii. Ungele Zack akitupatia ile story ya nini? Vile alipataga dem fulani wa TZ jo. Yenyewe jo nacheki jo msee jo. Snura chura jo. Unacheki jo snura chura. So Zack alikuwa anatupatia story ya juu vile alipataga dem wa TZ. After wamalizane jo.
Tako.
Eh? Dem alienda kwa kitchen akaua maji na towel jo. Akakuja jo raha iko tu pale. Inapanguzwa na leg. Hakumbuki akitupatia hiyo story.
Sikumbuki.
Ulikuwa unacheza jo na towel warm jo.
Na towel warm. Na warm towel.
Unapanguzwa kama mtoto jo. You guys go to like yeah.
Panguzo ni kama kadaipa you guy. You guy, sasa niambie hapo unarudi tena kwa Mkenya kufanya nini you guy?
Yeah, wanakuwaga na hizo za ovyo like TZ inakuwaga different jo.
Na inakunga different. Nasikia unaandaliwa.
Si unajua hao funzwa.
Hiyo raha ilikuwa garifu yangu.
Ufunzwa.
Hata vile tulimaliza chuo, aliendelea na huo manzi. You guy ilikuwa inapewa vitu, na alikuwa mjaka.
Yeah.
You guy hakuwa hajarudi hiyo sekta tena.
Yeah.
Ilikuwa ni serious sasa ni wa TZ. Nasikia wanafunzagwa kupeana vitu.
Yeah, wanafunzagwa alafu hiyo
Wanafunzagwa.
Ati uswazi.
moja waga standard.
Uswazi, eh?
Swazi.
Okay.
Yeah. Hiyo moja waga standard, hiyo kupanguzwa. Hiyo maji warm nini. So inakuwaga wale wanajua. Utaona kabla mwanze ngono jo ameenda kitchen. Akishaenda kitchen unachika na heat maji. Unataka kufanya nini hii maji? Alafu anaichukua. Anahope si 1 minute man. So depend kashajua action yako. Ita depend, hiyo ndio ita determine temperature ya maji. Akijua yeye ni your dude mnari. Anakuja na maji na pap ni.
Inapa.
Anaiweka chini ya kitanda. Kwanza anajua kanataka kutembea.
It's a steamy affair.
By time namaliza, anakapull tu hivi.
Anakutembeza.
Chukua katawel jo anapanguza na lenga na kuambia uko tayari for round 2.
Is man.
You guy.
You guy uko pale jo.
You guy, mimi naweza kuwa nakaguzisha tu ndio nipanguzwe You guy hata kama sidai nakaguzisha naambia, ah, umesahau tena. Mantaulo umekosa.
Ngoja upate mwenye anakuwekea mint.
Rapture ushaipanguzwa?
Eh?
Ushaipanguzwa?
Wapi jo? Mimi si ni dhio kiomaga.
Yeah. Life yako yote hujaipanguzwa?
Eh, asijepanguza hiyo.
Ala.
Oh shit, no?
Eh, sisi ni dhio kiomaga mbaya.
Shapanguzwa?
Yeah.
Okay, you get. Okay.
You?
Yeah. Of course you iko nene.
Yeah.
Iko nene.
Asikia vile rara kubali haraka ni of course you guy.
Of course you get. Iko nene. Yeah, mtu waga zile za ovyo.
Oh, you? Ah.
Mi nimepanguzwa actually, yangu ilikuwa mpaka mint.
Panto?
So that ka minty effect unaifeel kwa balls.
Yeah?
Yeah.
Eh.
Na you guys. Kwa cheki, wacha tuambie mpenzi msikilizaji, alivyosema hivyo alimove.
Okay.
Cheki ile raha imekuja mpaka mbele kutuambia.
Eh, unasikia yashie kwa baka minti.
Yeah. Yeah.
Ah, sisi ni wale ndio kiomaga ilini wa tata.
What's your cure?
Yeah. But mademu wengi wa Kenya inakuwaga dhiukio maga.
Ah, mademu wengi wa Kenya you guy hawezi kupanguza. Eh.
Like inakuwaga out of every maybe 10 girls unapata mmoja tu kiangukia.
Mm.
But hao wengine wote jo anakuwaga juu hapo, mko tu hapo kwa kitanda mnanuka.
Eh, you guy, si mkimaliza tu hivi.
Mm.
You guy ameruka ile side nyingine kwa TikTok. Unashindwa sasa ni nini tena? Na mengi ya TikTok you guy hata hakuna macuddling, you guy hakuna zile maromance.
Hakuna
You guy,
Eh.
postmortem.
dem akiingia TikTok, mkimalizanaga dem na aende straight kwa phone, you guy hakuna kitu umedu.
Eh.
Yeah.
Ukikachapaga vizuri hakunaga phone.
Yeah. Ni kudos.
Anabaki kitu pale kwa hiyo position for some time, alafu you guy is
Check yourself.
You guys unajua unaambia madam.
umekuwa kichoma jo.
You guy unaambia madam jo cuddling. Kama za unajua zile ilikuwa tunaona kwa The Bold and the Beautiful. You guys zile mko tu hapa hivi kiraya mnaongea about your future.
Mm. Ama maybe anaingia TikTok ku make sure algorithm yake kuleta dudes kama yeye tena.
Ai, eh.
You go ahead. I don't want this one.
Ama
But hiyo Instagram isha ina happen here.
We never meet.
Hiyo ya kumalizana na dem afu akaingia kwa nini?
Hiyo anamaliza kama ameingia Instagram.
Isha happenigi. It's not every day that Messi performs. Kuna mtu akosagi. Yeah, kuna moja jo ashafanyaga hivyo.
Atafuta happy ending.
Mpaka niko like, what is wrong with you?
Mm.
Asikuwa anataka story yake baadaye jo. Yeah. Mr. Nua, kuna kitu nataka kusema jo.
Oh, ama the worst than Instagram ama TikTok, aingie Tinder.
Oh shit. Ah, hiyo na mtu wa kwa bed.
Ah, hiyo ni madharau.
Hiyo inaweza kuwa tu zile Ruto hizi nifanyia hivyo na wewe.
Eh, hiyo ni madharau. Lakini you guy unajua siku hizi hapa hivi Kenya watu wamejua you guy hakuna mapenzi.
Yeah.
Eh, labda ningekuwa ni zile nimemjenga vizuri. Unajua manzi pia kulingana pia na area yenye na linga inatembea
Mm. Mm.
Yes.
inalingana kama mind yake imetulia.
Mm.
Eh, unajua maeria kama hapa Nairobi hizi maesto vitongoji duni you guy. Kanatembea na mwizi anapigwa huko nje. So mnataka mmalize haraka.
Yeah, 'cause
So mnaweza sikia raia zinataka kumchomea kwa mlango. Unatembea unasikia tumchomea hapa kwa hii mlango hakuna mtu. Ukiwa unatoka namna gani? Mnanifanya madharau kwa nini na mnaona niko ndani ya nyumba?
Ama pia inaweza kuwa ile madharau, na kuja una knock mabati.
Mm.
Na hii economy ya Ruto mnatongoza. Mtoto atakula nini?
Eh, hiyo inakuwaga sasa unapata mamanzi wengi kupanguza na inakuanga shida sababu hiyo situation.
Mm.
Alafu talking of mamanzi na economy, hii story kabla tuanze, wacha tuseme pole Rapture. Tunataka kuongea juu ya one of your crushes. But one of your crushes alimake like a headline hii wiki. Na ilikuwa story ni yuko na deni. Yuko na debt waga ni lazima, unajua. So mi mwenyewe kabla hata tubonge juu ya story, wacha tubonge. Hii anupendaga sana kunienjoy. Sikai kuna deni sijalipa. Na hizo raia hupenda sana kunipigia.
Eh.
So hizo nipigia na many different numbers jo.
Eh.
So zinaweza nipigia na hii namba alafu niko hello, alafu nasikiaga mujuaga tu vizuri
Mm.
Eh.
kabisa vile utaniita.
Mm.
Eh.
So inakuanga hello, alafu nikisikia Mr. Makarios Ouma niko like huyu ni Dave.
Eh.
Lakini kwa hello nisikia mwaf najuaga hiyo ni mtu najua.
Eh. Eh. Eh.
Eh.
But kuna raya moja jo ishanipata jo.
Eh.
Kuna siku jo ilikuwa last year nimeishia
Eh. I think 2023.
nimeenda chuo ya mtoi. So vile niko kwa chuo ya mtoi nikapigiwa simu jo.
Hiyo sijaisikia. Mm.
So pigiwa simu nika pick up. Alafu nikasikia iko nene. So you guy nikasikia iko nene.
Eh.
Nikaanza kubonga na raya.
Eh.
Alafu kaniambia jo Mr. Makari, as you can see. You guy kasema fuck you, you guy. So ni block, block.
You guy mabloka wote.
Yeah, so you got any debts out here?
Ah, mi you guy kwa sasa hivi naweza sema
Uko poa kabisa. Uko CRB?
Zi, siko CRB.
Are you gonna
Si nilitolewa na Ruto, you guys, nilikwambia.
Ruto akutoa kila mtu. Mi niko.
Watu wa kila mtu. Ah, sijawahi jaribu kukopa na nimeshindwa mbona limit yangu jo ijaongezwa. Kuna siku nime inbox Safaricom,
Na unasema huko CRB.
Uko CRB.
Nikasema mbona hamjai kunitoa 500 na nimekuwa customer wenu. Hii fuliza limit hii hapa.
Uko CRB, uko Juka mimi juu niko CRB.
Oh, niko CRB.
Yangu ipitagi 1500.
Oh, yako iko.
Wakati hapo 15.
Hiyo ni?
Nachezea hapo.
You guy, kuna time waliniongeza.
Fuliza.
Fuliza, eh.
Oh, yangu ni so 9.
Yangu
Nashindanga tu hapo so
Ile yenye wanapendaga kunipandishia naona gani kama madharau ni ile I can transact in a day. Kama jana ilikuwa 399,000. Inakujanga 6 asubuhi today you can transact.
Up to 399.
Yako 399.
Wanaipandishaga mbata na sinagonaga niko na do nini.
Yeah, you guys.
Saa ingine inakujaga 200 and maybe 89 hapo inakuga tu iko sagi 9.
Serious?
Oh.
Yangu itokangi 499, 840.
Yeah.
Or like 499.
Oh, damn. Yo, guy.
Yangu ni punch.
Mi hata sijui yangu ni ngapi.
No, inakuanga.
Nusu mita.
No, inakuanga nusu mita.
Yeah. Alafu nasema huko CRB.
Yeah. Z yangu sinakwambia inakuga saa ingine 299 wanatumiaga.
299.
Eh, saa ingine.
Nakwambia uko CRB, you guy.
Wewe sasa.
Hizi madeni za nini? Za kina Tala.
Wewe ni don dada.
Kuna moja huku maliza. Kuna moja huku maliza.
Mi kuna watu.
Do you get deni?
Ah, of course you got. Mi kuna namba hata nikiangalia hivi. Eh? Ndio nijue ile kitu ilikamkuniokoa ni Truecaller, you guy. Unajua inakuambianga huyu amebaniwa mara ngapi.
Yeah.
Pia mi namuongeza kwa hiyo list. Ndio nijue tulikuwa tushapanishana hata na ndio jue like sasa unaweza kutishia.
Block spam.
Kuna mwenye aliniambia hata ukichukua huko unaongea hivyo. Kome. Unajibisha nani? Kuna msee niliuliza kwani pia hujai kopa? Ona niongelesha nikaa ni crime nimekuwa nayo hapa. Kwani nilikunywa?
Unaongea mbaya na uko na deni. Sikia raha.
Kuna msee aliniambia ati like, ati ukishachukua, ukishatumia pesa zetu. Niko like, we, hii ni pesa ya kampuni. Kama unaniitisha, niitisha kwa upole tu.
Alafu sikia raha imekwambia, mimi ndio CEO.
The customer is always right.
Yeah.
Kuna beshte yangu anakuanga kwa hizo mfano iko nini mbali. Kesho hata atacheki. So job yake ni hao si wa kucall.
Yeah.
Kwa hizi one of the biggest nini lending apps. Hiyo raya ikiwa ready kufungua the day, ku make those calls, inatoanga hadi shati.
Yeah. Because nataka kutuharass.
Ili vile zile majibu ya upata. Ako like, am I ready for this?
Watu wanakapitia.
Yeah. Ananiambianga kwanza akiona namba ni 072. You got. Unajua nasema hii young generation inaweza watishia kiasi. Plus tena limit zao si mingi. So wauweza. Lakini kuna raya jo ziko na mbao 30 something. Unapigia msee anakuambia kijana, let me tell you. Yeah?
Vitisho.
We have seen many things.
Vitisho.
We have seen many things. Na kuna mahali tunanipeleka. Unajua mimi waga na by the way algo yangu ya TikTok waga na hizo ma phone calls. Kuna msee wanga anazieka. Hizo raia naambwa, kuna wakati ulichukua deni, raia na ikisikia tu kuna wakati ulichukua deni. Ile conversation ina change. Na kwa wewe ni nani? Unanipigia juu ya madeni nikiwa kwa meeting. Kwanza umesema ni kampuni gani hiyo? You guy raia ina
Inamaanisha iko na many deni.
Inaambua branch, nasema hapana, ya branch nililipa bwana, nyinyi wakora.
But nilishakushow ya huyu. Yeah, yake ilikuwa deadly.
Wacha kabla patiane yangu, wacha tusikize tu.
Kuna nyali
Kuna deni?
Z. Deni niko nayo, yes.
Debt free.
But that one was, hiyo ni loan.
Yeah.
I'm still repaying.
Okay.
But
He's a good citizen.
hizi zingine, after being auctioned, I learned how
What?
Oh, ulikushoniwa?
to yeah, kuna time I was auctioned. From that time nililearn how to do my financials.
Okay.
So financial management at least sahi, apart from your loan yenye I took juzi, Hakuna deni ingine niko nayo.
Okay. So wacha ila yopenda kunichomea, so nichomee.
Huyo msee nabonga naye hapa.
Sasa leo unaonekana kamera vizuri kabisa.
Msee nimekaa naye hapa. Amereceive phone call. I think aliitwa Makarios that day. Habari yako Makarios? Hadi msee ushaona mtu ana fake network error.
Eh? Eh. Eh.
Nilikuwa nasema hello.
Eh. Eh.
Hello.
Ila yopenda kupatia leo story. Iga niliblock kwa hiyo simu.
Hello.
Ay, unakablock kablo you guy.
Hello.
Eh?
Hakuwa ameniwarn.
Sira ilikuwa hapo iko imeshtuka.
Hakuwa ameniwarn. So kwa hiyo network error mimi nikaanza kupasu.
Eh. Eh.
Hadi
Ay, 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 ay.
ikabidi hang up.
Eh.
Akaniambia, "Hey,
Oh, eh.
Yeah.
cheza chini."
Eh.
Yeah, inabidi kichwa.
Eh. Hata ukiweka karibu na TV.
Hiyo bidi.
Mimi nishaweka karibu na TV. Eh, movie ya Denzel, lakini ilikuwa ni deni ya raya. Si ati ni kampuni.
Yeah.
Ilikuwa ni deni ya raya you guy.
Uh-huh.
Eh, unajua kuna these dudes. Akikukopesha do kama tao mbili, umwambie ni next month you guy.
Mm.
Yeah.
Atakupigia the whole month jo every day.
Mm.
Kumbusha. That's a good person, inga.
Kwambie, kwambie.
Hata kukumbusha ndio kuwe tayari.
Hey, you guy jo, alikuwa ananipigia jo 24/7.
Mm.
Okay. Kuza kama unashindwa kwa nini tunabonga juu story ya deni, tunabonga juu story ya deni juu ya kuna history ilitokea na story ni juu ya udem anaitwa Azziad.
Mm. Mm.
So vile ulicheki tukiweka disclaimer ni huyu Mr. Rapcha kumfanya bonge juu ya Azziad ni tricky kiasi. So inasemekana kuwa Azziad so far na struggle na debt, which is a very normal part of life, yes.
Mm.
But sasa hii yake inakuwa associated na her lifestyle. Inasemekana kuna vile amekuwa akilive beyond her means.
Mhm.
And of course ukiendaga kwa Instagram yake, one of the things utaona ni udem akifly, ana fly business class, unacheki.
Mm. Mm.
Alafu kuna ile time alikuwa ameishia masaid za Dubai, wakaenda zile building.
Mm.
Zile dubs.
Ile ni skyscraper you got.
Yeah, ndio unafunga kwa na kamba, alafu unaruka ruka juu kwa building refu. Yenyewe hamjipendi hapa nje.
Ah, huyo dem I think hata hapo ilikuwa sign.
Yeah.
Mm. Mm.
Ah, unajua lazima ufanye kitu kama hiyo ukiwa na deni za watu.
Mm.
Juu nikikuona unarukaruka hapo na uko na deni yangu, you guy ni WhatsApp.
Mm.
Nikwambie ndugu, si unipatie zangu kabla uende kupanda kwa manyumba Dubai. Sasa unapanda kwa manyumba Dubai na deni za watu. Sasa if anything happens, hiyo kamba ikatike hiyo siku.
No.
So hii story mnaichekeaje?
Eh.
'Cause kuna kitu moja niliona Wangeshi alisema, Wangeshi alikuwa anasema that the industry ya Kenya, we don't make enough money, and since we don't make enough money, kuna vile nini, a lot of people are faking it.
Mm.
Is that true? Mnafeel kama kuna watu wanaifake ama watu hawaifake?
Tulikuwa na dem gani hapa? Na ni alisema yeye mwenyewe. Alisema yeye ako fiti.
Yeah.
Industry iko sawa. Ni Mandi, Miss Mandi.
Yeah, Miss Mandi akasema iko sawa. Yeah.
Yeah, Miss Mandi alikaa hapa akasema mimi niko fiti.
So
Mimi na drive. Yeah, as in, na assistant wangu anakula fiti.
Industry inaweza.
Si unakula fiti? Alikuwa hapo iko like, yeah, okay.
Wangeshi, wacha ni quote Wangeshi, alisema 90% of Kenyan celebrities fake their lifestyle.
Sawa. Yeah. Mm.
There's not enough money circulating in the industry for the luxury life you see being posted. Stay woke.
Mm.
So, mi nikifikiria juu story, wacha to go back to story ya Azziad, yes?
Mm-hmm.
So Azziad, one of the things ile nitasema, if it's true that ana go through debt, part of it nitakuwa like, good damn, I don't know what's wrong with her, because alikuwa na very good show.
Mm.
Alikuwa na bonga juu ya viatu. Unakumbuka hiyo show? Hiyo show ilikuwa inapataga views ridiculous.
On YouTube, yeah.
Mm.
Around your time ya COVID, yeah.
Ilikuwa inapata kama half a million views. Aliacha tu kuifanya. Like, kwa nini?
Mm.
If something is bringing you money, don't stop doing it. Si ndio? The second thing ilianza bonga juu yake ni kitu tulibonga na BN. Tukiwa na BN hapa, BN alikuwa anabonga juu ya, kuna siku moja alikuwa anatoka, ilikuwa Brito, alikuwa amechoka mbaya. So vile BN ni jina kubwa. So wakienda kutafuta kuingia kwa ndege, wanaambiwa nini haziko, si ndio? Ni business class haziko. But Chiki alikuwa amechoka. Yuko like sisi tunaenda. So BN iko zile za damn, itabidi jo ni fly nini, ilikuwa economy. Kuzinajua vile BN ni jina kubwa. But anasema alikuwa amekubali kunini economy. So uzuri vile walienda kufika pale ndio akarealize, kuna viti. Sa ndio akapata business class. Ule ni BN. Ka BN anaweza fly economy, Azziad anaweza fly economy. You understand? So I feel like saa zingine saa hizi kuhusu vile tumefika kwa ile phase ya hatuheshimu ndege anymore.
Mm.
Especially ma celebrities. Siku hizi ukiendaga online, maceleb wengi sana wana fly business, si ndio?
Yeah, oh, hiyo ndio business, eh?
Mimi kaa raia ya kawaida sijai fly business, niko 44 turning 45 this year, na hata nikidedi without ever flying business, I'm okay, 'cause hiyo do extra ya business wagani do mingi.
Hiyo yenye unaona, hiyo yenye unaona. Eh. You guy.
Business ni ile inakwanga nikaa uko karoom kako ama?
Yeah, nika uko solo.
Oh,
Hiyo
You guy.
ne.
saa ni business. First class ndio uko kwa room kako. Business waga unapatiwa enough space.
Oh, first class ni ya kina Atwoli, niliona uko na mpaka kamlango.
Yeah, kuna hiyo.
Yeah.
Unakafungua.
You guy una.
And then kiti unaweza lalisha, you guy. And then pia drink niliona first class unaletwa na ka wine glass.
Yes, nakwambia.
Yeah. You guys, me kwa business.
Actually, business inakwanga tu venye mmekaa hivo.
Yeah.
Mostly on flight, unaona venye hizo seats ziko hivo.
Uko comfortable, around leg space, sindio?
Economy ni kaa tuko kaa venye hii seat iko sasa.
Msahau mic jo, Mr. Producer.
Oh, sorry.
Yeah.
Hii venye seat iko hivyo ndo economy iko, so hakuna hiyo movement.
Anatuonyesha kiti kidogo.
Hakuna movement.
You guy.
So unaona venye uko comfortable hapo, imagine flying for 5 hours.
Kungekuwa na raya ingine katikati sasa ni economy. Si ndio?
Yeah.
Kungekuwa na raya ingine hapa katikati yetu, so tunajua tumefinyana.
Okay.
Oh.
Economy inakuwaga mpaka hii armrest waga inaleta vita.
Armrest inaleta wrestling.
Yeah, waga inaleta vita jo. Kwa sasa
Oh, na si basi waeke tu sticker
You
ukiwa kwa
basi.
guy.
window unafaa kutumia hii moja, unacheki, alafu mse wa katikati anafaa kupatiwa zote mbili, alafu mse wa inaitwa aisle anafaa kuchukua hiyo ingine.
Ngoja. Yeah.
So inakuwaga that's the unwritten rule.
Oh.
So mse wa katikati ndiye anafaa kuchukua zote mbili, because iko katikati ya rasa mbili jo, literally.
Yeah. You guy unataka kuneme, you guy last ni March nili make my maiden flight.
So yeah. Yes.
Kilifikiria the fact that niko kwa window seat, that's business, you guy.
Oh.
You guy, na nilipewa njugu na
Ah. Oh, ulipata njogo.
Ukaona uko poa, but unacheki, that's how much to respect nini.
Nakasembe.
So with nani, with your dame, that's the one thing naweza sema, like if it's true ana struggle, because nimeona post zake akiwa online, akiwa business, which is good if it's free, because with Asiats, like kana jua power yake, I think if she gives KQ enough notice atapata business, unajua hivyo, because anaweza advertise, unajua hivyo.
You guy kajua the amount of power she has.
So akipatiana enough notice anaweza fly. But kama unataka kufly business, like usisahau you're a Kenyan, usiache wase wakuwekee pressure. Mimi you guy na hopige one day wase wataheshimu hii podcast. Watu wakiheshimu hii podcast, mi hata mlilipe do ngapi, atuniambia nipe extra 100 Gs extra, mi niko hapo economy. Mi unajua na calculate 100 hivi, 100 hivi, hiyo ni 200, nikiongeza kidogo that's QD OLED. QD OLED nitakuwa nayo miaka 6.
Yeah.
Hii kiti kwenda, mi niko na wewe hapo economy, kwenda huko, mi sitaki business.
So hujaiona business?
Amupita tu. Kuna time nimepita, hata ile time tukitoka coast, si tulikuwa KQ, haukuona Mr. nani hapo?
You get me, I was going back to my business seat. So
Yeah, haukuona Mr. nani anaitwa, alikuwa nani, Supreme Goat.
Supreme.
Yeah, alikuwa hapo kwa
Oh.
Uliniambia baadaye.
business,
Oh, Supreme alikuwa business.
Uliniambia baadaye.
alikuwa business, yeah.
Oh, kwa hivyo yako na haka 100,000 juu anaweza ongeza.
But ilikuwa kutoka Mombasa, so maybe haikuwa that expensive, but
Hatukuenda overseas.
Oh.
international.
Oh, hai. Si ungejikausha.
Aje.
Ah, si unaingia kwa business unaambia hao ma waitress namna gani madam, huwezi ona niko na nini Mr. Supreme Court. Ningojeni huko nakuja economy.
Kwa seat ya wenyewe.
Yeah.
Eh?
So mi kile mi naenda kusema ni hivi, debt is a part of life. Debt because of a fake lifestyle, if true, it's not part of it. So hii story ilikuwa interesting kabisa cause apparently unajua era ya jo uchoma jo Edgar Barry ndiye alibreak hii story. So vile Edgar alibreak, kale ka snitch kali snitch ati do ya nani jo ime ati huo dem aliomba ilikuwa Flaqo do.
Yeah.
So Flaqo of course akatumiwa inbox kwa like, buda jo ulilonu dem do. Flaqo akakataa. Alafu sasa Flaqo akaenda pa amepost post ingine, alikuwa ameandika, "It's funny how the friends you it's I know it's surprising when you notice the friend you tell secrets works for a radio station." Aliweka hiyo. So sasa akaanza kuconnect ati anaweza kuwa anamaanisha huu dem yuko na nini.
Radio Umimi.
But huu dem kitu moja naweza mwambia, fufua ile show ya viatu. Hiyo show ya viatu ilikuwa kali jo. Ilikuwa na ilikuwa inapata views jo. Yeah, kwa sababu wanataka kuona jo shoe collection. Yuko na viatu ngapi jo?
Ah, you guy, mi kwangu hawezi saidika sana you guy.
Haijalishi pia ni show. Unajua kisho watu kwako ka, where does your shoe closet start? Ukawe it's over. Bado ni show, si ndio?
No.
Yeah.
Mi kwangu hawezi saidika sana.
Yeah. Wewe you go kuna pea ngapi?
You guy, niko na mbili za show off na mbili za kuchapa hizi streets.
Yeah.
Yeah, na moja ya choir.
Mr. Noah kuna?
You guy, that's it.
I mean, hapo kwa shoot niko a bit
Yeah.
Na hizo mbili ni ulikam nazo.
Yeah.
for official Monday to Friday.
Yeah.
I have like six pairs,
Yeah.
Hey, shit.
and then casual 20 something.
Yeah. Acheki jo.
20 something. Okay, that's generational wealth.
Yeah. So nacheki anaweza kuwa like the producer of the Andrew Kibe Show, alafu anakama anaonyesha. So hiyo show yake ilikuwa kali. I don't know ilikuwa inaitwa nini, Shoe Game.
Oh.
Udem aliachaje kufanya Shoe Game?
Sure game.
Eh, jo. So I think sometimes we forget things that make us money, and hiyo ni kitu moja wagafani na hii celebrity. Lazima mi kuna wasemu heshimu kabisa because you still see them maintaining the same work ethic and they're making a lot of money. Number one, mtu wako jo Andrew Kibe. Ushachikigi mara moja nikibonga juu ya Kibe. Ngali like, if it's a Sunday I'll be here, when your nyanya is I'll be here. So nacheki apart from yeye, tuangalie mse kama anaitwa nani, Obinna. Chekigi work ethic ya Obinna. Angalia anaitwa nani, Abel. Asona work. Like if you get in such a country, if you get a small avenue ya kutengeneza do, usiache juu ya vitu zingine. Ni usia nini nini kwa mbachao ipitao inakwanga nini?
Usiache.
Nini kwa hey, una understand? Like don't leave what makes you money. But a lot of people kile happen, you do your own thing, then unakuwa employed, then you forget your own thing. Alafu nani. But mi kikam to lifestyle, mwambiaga watu jo, we kwenda huko. Mimi jo naweza vaa hata ngo the same for the next 3 years. Hiyo ni shauri yako. But sita live beyond my means.
Beyond your mean.
Haina haja you guy, haina haja.
Yes, because wasana kuwekea pressure.
Unajua watu wengi, haina haja.
'Cause yeah.
Unajua watu wengi hapa Kenya you guy, especially hii generation ndogo you guy. Unaona watu wanaishi life mpaka unajiuliza, hey my God, ndakufa kabla sijaishi kama watu ama nini?
Yeah.
So unapata watu wanaanza kujiekelea, unasikia kuna wale wanasema vocation in the Caribbean, especially madem. Akiona mabeshte zake wameenda mavocation huko Dubai, you guy, kwa mchangarao pale, so unajua zile ma squad bike. You guy akiona vile hiyo mchanga juu inanusa huko nyuma. Yeye pia anadai every weekend. So inabidi akope kope kwa wase. Lakini sijui kama Azziad maybe inaweza kuwa ni rumors you guy. Azziad ana
Yeah, I mean, tuna hope ni rumors, but kaa si rumors, hii tunabonga for the next person ama the next generation ya so-called celebrities. Si wacha wase wakuwekee pressure. Like Wakenyans wengi sana ufly between Nairobi na LD. Hakuna first class. Unafikiri Jambo Jet iko na first class? Jambo ni kila mtu ako pamoja.
Ni jambo jambo.
Yeah, ni jambo jambo. Na kama this, I
Tuko hapo.
Yeah.
think I need respect the OGs. Utaona mseka Kali anashuka kutoka kwa nini? So inamaanisha alikuwa amekaa na raya za kawaida. Nani anaweza sumbuliwa na watu Kali ama Azziad? You understand?
Wakali.
Vile tumebonga pia juu ya BN. So lazima hizi vitu zote uangalie. So that's the number one. Alafu pia mi kitu moja unajua ile what happening hicho. Unajua ile when you have a lover and your lover is nini? Cheap. Usawagaje wife waga cheap mbaya. Alafu unajua ushasikiaga vile mtu usemaga like my wife is my rock. Unajua kwa Kiswahili tunasema niko na mwamba.
Actually, nilikuwa nataka kubring up your story, but ni good umebring.
Ai.
Me for Azziad, my conspiracy theory on it is okay, first, kwana deni, that's normal.
Yes. Yes.
It's normal in life. I cannot go hard on her because akona deni. It's normal, practically normal to everyone.
Yeah, that's normal, yeah.
But my conspiracy theory is, although alikuwa shani block, so hata hiyo shoe game whatever, sijaiona hiyo show.
Yeah. Yeah, sure ni kali.
So my conspiracy theory is, what if she was offered junk of money by the so-called Mwamba, and she decided, let me leave this hustle because now I'm getting more than what I'm making.
Yes. I'm making from.
Then huu mwingine job ikakatwa. So now she's not able to get that because again, if you look at it, showbiz in Kenya, it's totally different from the showbiz in TZ.
Yes.
You just have to fake it, fake it and make it.
Yeah.
Because at the end of the day, how do these guys make followers? Ni through hizo showbiz. I have to show a good lifestyle. I have to show I'm living large to make that like.
Yeah.
Because without that like, you're nobody in this current social media platform where you are. So me, my conspiracy theory, it's either venye huyo msee alikam on board, job ikaisha, hivyo ndo life yake ikaanza from the up, ikaanza kurudi back to normal. Now she's trying to pick back.
Okay. But sasa hiyo kitu fani ni hiyo story ya hata vile nimejoke juu yake, hiyo story ya mse wa Budalangi. Apparently kuna clip moja iligoigi viral time ya Coast, eh? At hiyo time ile maviatu alikuwa amevaa viatu same.
Ile time ya
Yes.
Viatu same na nini. But sasa kuna jo resident specialist hapa Anajua raya ya odem, mi sikuwa najua raya ya odem. So vile raya iliingia Instagram, hiyo raya ilituonyesha alikuwa na huo msee, ni vile huo msee akuwa anaonekana. So it's not nini, but the whole reason tunabonga juu story ni debt is normal, sindio?
Yeah.
Yeah.
But kuna reasonable debt na kuna unreasonable debt.
Debt ya kusurvive ni something.
Reasonable debt ni umenunua gari, sindio?
Ile
Vitu zikakuendea mrama, sawa, but debt ya lifestyle usifanye wase wako pressure. Wase wengi hapa nje waishi hivo, lakini kitu kaa ndege usiingie business class, it's so ridiculous. Hizo bei jo waga, unajua hivyo waga ni ridiculous. Like if people are not going to disturb you. Mimi nikiingia kwa ndege inakuwaga the only thing mu hope ni Ryan meka nayo, number one, isikuwe na mdomo inanuka, number two, isikuwe inanuka jasho, alafu number three, isikuwe talkative, sindio? Saa ndio isikuwe talkative waga sijali, 'cause mi nikishaingia naingiaga na headphones. So kama unuki mdomo sawa, kama unuki jasho, thank you Yesu Kristo, niko sawa. Story ingine ati hatunipate business class. I don't earn enough to be kwa business class. Mi ni raia ya kawaida jo. Mi ukiniona hapo jua nimepanda ndege hiyo siku inamaanisha maybe for the next 3 months nakula sukuma wiki, so usiniwekee pressure, wacheki. So kuna hiyo level, 'cause siku hizi business nani dem kama Vera Sidika ushamwonaga jo? Hiyo fly first class jo, ile mtu patiwa ka room, jo nakafunika hivi na hiyo pia naonaga na nani na anaitwa Larry Madowo. Si tuko na Larry, tuko in the same industry, media, lakini Larry is different, man. Mi utaniwekea pressure ya Larry?
Yeah. Lakini sasa Vera mnafitaji nini?
Si.
Economy.
Oh, ile matako. Zinaingiaga. Hiyo ingia. Ya, hiyo rasa inaingia.
Ike ni vita.
Inaingia.
Ile ni tako you guy kutoshea kwa kiti.
Yeah, ni tako. Yeah.
Wait, ilikuwa Omanga ama ni nani? I can't remember the politician in Kenya mwenye alisema was it Kiki ama Jambo? Waongeze seat ya economy because ilikuwa Omanga.
Ni Omanga huyo. Omanga huyo.
Yeah.
Ati haga itoshi.
Haga yake itoshi.
Oh.
Jota head tuseme hata Omanga.
Yes, au lipa seats mbili, eh? Ukikuwa matako ni kwa bigi sana za unafosishwa ulipe seat mbili.
Yeah.
So wagona toanisha ile nini.
Oh, kwa flight.
Yeah. Uza fosishwa au zusha sana.
Sio kitu alete pia kwa mat. Sio kitu pia kuja kwa mat.
Yeah, inafaa kuletwa ikuja kwa
Yeah, jo.
Kwa mat mimi nimesafa ya kutosha. Kwanza hii kiti iko hapa.
Kuna time muenda hivi mtajo.
Hii kiti iko na nafasi ya kuingia, kutembea pale.
yeah.
Kuna siku nimesukumwa, yani nimekaa na haga moja. Huo mother alikuwa amenichukulia kiti moja na nusu. Dona,
Amekuachia nusu.
You get?
si unajua ka space nasema? Ni sans unaona mahali unaingiaga hivi. So kuna kasit kana kuanga hapa kenye kamewacha hiyo nafasi ya njia.
Yeah.
Hiyo nilikaa na haga.
Yeah, but vile tumesema jo, like mtu asiget all up in the feelings. Deni ni kitu ya kawaida kabisa. Lifestyle tu ndio tu maintain jo, watu wasikuwekea pressure hapa jo. Alafu ishi hizi neighborhood zetu, kwa sababu pia nataka kuishi kwa hizi ma fancy apartments, unazichekigi.
You guy kwanza madem, unapata, I'm paying 80 G's per month. You guy jo.
Yeah, sisi zetu unajua inakuanga ni ile ukipata sunshine uko haya lucky, because the next time the next plot imechukuliwa, unafunguaga hivi mnaangalia na raha yao. Yeah, hata mkihave ngono unaweza sikia raha iko kwa hiyo block ingine kole, punguzeni volume. But as long as una just ishi tu within your means jo, si ndio?
Yeah.
Ishi
Unajua pia
Yeah.
tu.
content yenye wanachapa can't allow them to live within their means because let's say assumption Azziad haizi ishi Pipeline
Okay, but I think she makes more than Pipeline, eh?
because yeah, as in she can't stay in Pipeline. Reason being, her kind of life that she portrays does not match Pipeline.
Yes.
Despite maybe ako in that level yenye anaweza afford ka two bedroom in Pipeline akwe comfortable, but she'll opt to, ama somebody, a guy will opt to move to Kilimani, alipe a two bedroom at 80, but struggling because from personal experience wase tunawak nao, unapata msee mnaishi naye Emba, but ameangukia kadeal, amemove to Kilimani.
Yeah. Yeah.
Within a span of 5 years aja invest anything, so amekuwa akilipa rent na hiyo do, unaona.
Rent high sana.
So unapata analipa 120, 150. Inafika point yenye is unable to pay this rent, anatoka huko ana move back to Eastlando, unaona.
To keep up.
Yeah.
So ni hiyo pressure pia, you're giving yourself pressure, unnecessary pressure.
Yes. Siku hizi nini, invest in good software. Chapa green screen haijuani.
Aje hivyo ochapa green screen haijuani.
You make your own Kilimani.
Yeah, make your own Kilimani.
Oh.
Mi hamtaniletea pressure.
Especially kama
Napata tu keja nimenunua hiyo kitamba ya green.
Extra pressure.
Ongaika ile kitamba iko tatumia kwa raya. Hiyo kitamba ya green, you guy inaweza kuwa kwa fancy apartment, you guy.
Juu kama Ezia tunajua.
Kumbe saa hiyo niko Dandora.
Ezia akigo live you guy, anagoing live kwa keja. Akiosha tu vyombo you guy, unacheki tu fruits tuko pale, unacheki huko nyuma kwa background, nyumba ni kubwa you guy.
Yes, nakwambia. Get a good editor.
Yeah.
Amweke hiyo kiti ya green, si ndio? Alafu background ya green.
Kuna nini fulani nilicheck you guy. Vlogger fulani ametembea store ya Kibabi. Hapo nilikomenta big no, it's a lie. Because alikuwa amesema guys, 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 ni aje? So leo nimedecide kuwaonyesha where podcasters live. Hey, you guys.
Oh shit.
Niko like no. Captain.
Yeah, acheza ovyo jo.
Yeah.
But hiyo
Esto ya Kibabi jo, nikasema okay, maybe we might head there one day.
yes, but not now.
Right now usiniweke kwa places zenye nafaa
Mi hiyo wezi niweka
Tunakuja hapo kwa podcasters cribs you guy very very soon.
kuexplain.
Because hiyo vile umesema hivyo imeniremind kuna skit fulani yule dem alifanyaga ilikuwa funny.
Very very soon.
Niko sure mshaisahau. Mi sijui kama nyinyi mliona, but mi na Zack tulionaga back in the days. Kwa Natalie Githinji. Kwa ile skit ya Natalie Githinji alifanyaga alikuwa anawasha kamera hivi, alafu anatembea kwa akiingia kwa kibuilding fulani. So like, oh guys, as you can see, I just bought a new apartment, it's here. Alafu alipata uchi anaweza act. Uchi jua na kama hapo namwambia, we msichana, toa hiyo ujinga hapa. Alafu nacheki face yake. Hiyo skit ilikuwa funny, but ilikuwa inakuonyesha suju yake aga pressure zingine zile haziko.
Ako disgusted.
Mi as long as niko sawa, mi naishi pale naishi. What you expect at this?
You guys, lakini unajua inakuanga rahisi kwa machali, but kwa madem.
You guy damn.
You guy, unajua madem akishaanza kupata kitu kama 10,000 likes kwa Instagram. You guy hatuko na yeye.
Guy, find yourself a rock.
Hata kama ako mtaa, hatuko na yeye jo. Huyo ni influencer sasa.
Guy, just keep nimesema, find yourself a rock. Sema niko na mwamba. Okay, wacha tutoke hapo jo.
Ezi pole, lakini kama uko na shida,
Hey, you guy kwanza uwagome mnoki, so how much?
Yeah.
mimi nasema hivi, usiogope kuweka namba.
Contribute, how much are you contributing?
Na mimi sitaki ati ya paybill. Weka namba 07. Usiogope, ndio mtu akituma nakwambia Ziad, unajua nimekufuata miaka ngapi? Kutoka ile time ulipiga ile viral ya Meja. Meja utaezana. Nilianza kufuata hiyo siku.
Yeah.
You guys wanaweza mchangia. Kwa watu walichangia Omosh. Na Omosh ni raha ya kuchoma picha.
You guys.
You guys watu watamchangia.
Enyewe.
Akuje tu aeke. Unajua hata akipata mita kama 5 anaweza retire.
Yeah, mita. Mita.
You guys anafikisha mita 10 jo.
Yeah, mita.
Aseme tu my fans, I'm talking about my fans. You guy.
Hauna la ziada.
My only fans.
My only fan.
Huh.
But unasema mita 5, jo kuna kakinodhi ya mali anaweza amua kuangusha mita 10.
Oh, kaka mzae fulani.
Man, saizi niko sure inbox yake.
Hey, kuna video fulani nilicheki you guy. Sijui ni ngoma fulani na pam pam pam. Hey. You guy anashake hiyo kitu, niko like ah. Anafaa aseme tu, ataje tu figure. I'm sure kuna dudes fulani zenye ziko ready kuanguka nayo.
Yeah.
Zitaanguka nayo mbaya. Kwanza hiyo ya Soine sijui ya nani Flaqo.
Guy, unajua huyu dem iko na boyfriend. Kwa nini mnakosea hii raia heshima aje je?
You guy, raya yenyewe haiwezi. Kama imefika kwa mablogs, raya haiwezi. Raya haiwezani na lifestyle ya udem. Udem si unasikia ni ma business class you guy. Ni ma business hapo. Raya sasa hiyo raya tatu ionagi because dem mwenyewe anajua raya haiwezi. So nikionyesha watu this is the raya, watu wataanza kumbe Azziad hizi ndio taste zake. Mpaka mtu kama mimi nitakuwa hapo chini kwa comment Azziad. Yaani umekuwa ukinikataa sababu ya huyu jamaa.
Lakini raya ngepa tu kaa wewe. Ni vile tu anavaa backman.
Anapenda raya za ngepa, nisha notice. Hata yeye mwenyewe agana nini kama hii Azziad.
Okay. Yeah.
Yeye anavalia kejani nini mzee? Hata akienda kwa show yake ya radio anaenda na ngepa.
No wonder umekipia ngepa hivyo.
Nimekipi ngepa mbaya.
Ah, hii ni hii mwaka. Hii ni 2025 edition.
Secret admirer. Ile time yenye alisema alikuwa na depression ilikuwa pale kwa comments. Baby girl don't worry.
Yeah, you guys.
Alikuwa na go through depression you guy. Akalia, you guy alilia. Alikuwa kwa live akilia.
Alikuwa kwa live. You guys unajoin mpaka live yake.
Yeah.
Life yake sinakwambia inakuga TikTok. That's why anaishi hiyo life because inakuwa kwa keja na inakuwa kwa kitchen. So ukicheki vile kitchen iko, unajua tu hapa hivi.
Again, mnacheza.
Something's cooking.
Eh?
Okay.
Mi kwanza nani, kuna vile nani Mr.
Eh.
Noah hapa alikuwa ananifundisha juu ya editing. Nikishajua tu mnataka kunisupport your lifestyle. Kitambaa ya green.
Unaweka kitchen nyuma.
And I think that's why
Yeah? It's the whole house.
Inaweza weka kitchen.
you guys.
Yeah.
Eh.
Green screen.
Eh.
Green screen unaweza fanya anything.
You guys hakuna kitu huwezi do na green screen.
Eh. Na si
Uga unaweza kuwa uko Dubai, jo, na uko Kenya. Ukipata msana jua kudeal nayo, uweke mpaka kwa floor. Itakuwa look at my glass floor. Oh, those are my pets. Kumbe hakuna pet jo. Kuna tu fish tuko pale.
You guys, mimi naihitaji basi.
Ni bed back tu zako.
Mi nikiipata you guy naweza kuwa nacheza nayo mbaya.
Yeah. Ah,
Hata ukipata msee fiti sahii, hii set yako manzi uko kwa ka private jet fulani.
Eh. Eh. Eh.
yeah, tunadu nini?
Yeah.
Ah, yeah.
Juu actually nishai kuna picha tushaipiga hapa na Kinyash. Ile nilikuwa nimetoka nini kudinaiwa visa.
Yeah.
And then so ndio alikuwa tuna interview time. So tukapiga ile picha ya kupromote to upcoming.
Yeah.
But sasa I just took this seat. Sijui kama I could take background. Tulikuwa hapa ama huko juu. I don't know.
Okay, sijui, sikumbuki. Mimi sinajuanga memory yangu.
Sijui kama tulikuwa huko juu. So kukuwa na hii background. Hii background ya iko nini nini. Wase waniambia safe flight.
Oh. Take it.
Safe flight.
Yeah.
Hey, ati umetutoka.
Ah, you guy, alafu sasa hivi vile oi,
Niko like, hey.
Saizi juu ya AI.
Juu sasa hiyo unajua inakaa cup holder nini.
You guys unaweza kachocha.
Ilikuwa inakaa ni kama tuko in a deep convo up in the air.
Unajua? Yeah, juu ya AI unaweza kachocha mbaya.
Eh?
So hii kitu jo, hakuna kujiwekea pressure jo.
Yeah.
Hapa tu ni nini, unaanza tu tuingia. Ama jo uzuri wetu sio tukwage tumejiwekea pressure. Mimi naweza ingia pale jo TikTok jo. Nasema I'm still making tea. Chukua maji kwa mkono.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.